Katika maisha siku zote, moja kati ya ushauri ambao huwa tunapewa sana hasa vijana, lakini pia na mtu yoyote yule ambaye huwa yupo duniani, wanasema usisahau ulikotoka. Lakini si kusahau tu kulikotoka, pia kutambua thamani, kuwaheshimu na kuwapa thamani yao wale watu ambao wamekusaidia kusogea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Usemi huu hausemi umwabudu mtu aliyekusaidia, wala haisemi umuone mtu kama ni Mungu. Nafasi ya uungu atabaki nayo Mwenyezi Mungu peke yake, na mwanadamu atabaki kama mwanadamu. Lakini kubwa zaidi ni kukutambulisha na kukuelewesha kwamba ni muhimu sana kujua watu wote ambao wanakushika mkono katika kila safari, kwa sababu wanasema ukitaka kufika mbali zaidi tembea na wengi, na ukitaka kufika haraka basi nenda peke yako. Lakini unaweza ukafika haraka ila kwa umbali mfupi sana ambao huenda si sawa na kiwango ambacho Mwenyezi Mungu alikuandikia katika maisha yako. Lakini ukishikana mkono na wengine, mkavutana, mkashirikiana, mnaweza mkafika mbali hata kwa kuchelewa, lakini mkafikia malengo ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia duniani. Kwa nini nimeanza na usemi huu, ndugu mpenzi mtazamaji? Ni juu ya kile ambacho amekiri leo msanii wa Bongo Flava na moja kati ya vijana wapambanaji na ambaye mtaa umemkubali na kumfungulia kabisa mikono ukampokea baada ya kutoka kwenye mikono ya kijana mwenzie ambaye alitambua kipaji chake, akamuheshimisha, akamfunza na kumtengenezea njia ambayo mpaka sasa na yeye amesimama. Na ndiyo maana nimeanza na usemi wa usisahau ulikotoka na usidharau wala kupuuza wale waliokushika mkono. Hapa namzungumzia Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo, Bakhresa, lakini pia huyu jamaa wanamuita Single Boy kwa sasa. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi, lakini pia amefungua moyo wake ni kwa namna gani anashukuru timu yake, basically watu ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa muda mrefu. Kwanza ni Jembe ni Jembe ambaye yeye anamuita boss, lakini pia ni kaka yake. Aliweka picha ya Jembe ni Jembe akiwa juu kabisa ya jukwaa, maana jukwaa linaposetiwa ama music system inapokuwa inasetiwa, basi Jembe ni Jembe lazima ahusike eneo husika ambalo ndugu yake, rafiki yake, kaka yake, mfanya biashara mwenzie Harmonize ataperform, kwa sababu ni sehemu kubwa ya management ya Konde Music Worldwide. Kaweka mpunga pale. Alisema my brother for life and big boss, God bless you, akimaanisha kwamba kaka yangu wa kudumu, kaka yangu wa maisha, lakini pia bosi wangu mkubwa, Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Hiyo ni ujumbe ambao aliweka kwenye Insta story Harmonize. Hakuishia hapo, na hii ndio iliyokuja kuonyesha kwamba yes, ameamua kutoa shukurani kwa wote waliomshika mkono. Mwingine ni Chopa TZ. Wengi tunamfahamu kwamba huyu ndiye official manager wa Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla. Ameandika hivi: A lot to tell you big brother, manager wa jina Rajabu Mchopa. You have just made a global superstar. I told you that anything that anyone can do, you can do better. Hii akimaanisha kwamba nina mengi ya kukuambia leo kaka yangu, meneja wangu wa jina wangu Rajabu Mchopa. Akaweka vimoja ama alama za love hapo. Akasema nilishawahi kukuambia kwamba umetengeneza msanii nyota kabisa wa ulimwengu, na mara nyingi nilishakujulisha kwamba kitu chochote ambacho mtu yeyote ana uwezo wa kukifanya, basi wewe unaweza ukakifanya kwa ubora zaidi. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani kwamba anatambua na kuthamini thamani ya Chopa, kwamba amemfanya Harmonize kumsimamia as a manager na ameifanya katika ubora zaidi, mpaka anasema ametengeneza a major superstar, global superstar. Ina maana ametengeneza superstar mkubwa zaidi duniani ambaye ni Harmonize. Kiuhalisia nimependa maneno yote ambayo amewaandikia ama amewaeleza mameneja wake. Kwa nini Harmonize amesukumwa kuandika haya? Kuna sababu nyingi sana kisaikolojia, lakini pia kijamii ambazo Harmonize zimemsukuma kuandika ujumbe wa namna hii. Kwanza kabisa ni kule alikotoka na hawa watu. Tunafahamu fika kwamba Miongoni mwa watu waliompambania Harmonize mpaka kusimama ni hawa watu wawili. Nikianza story, baada ya kushikwa mkono na Diamond Platnumz, kusimama na kufanya vizuri tangu akiwa WCB, kuonyesha uwezo wake, jamii na dunia kumkubali na kusema naam, sasa natamani kusimama mwenyewe. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Kwanza kupoteza baadhi ya mashabiki ambao aliwakusanya kupitia mgongo wa Diamond Platnumz, lakini pia kupoteza baadhi ya wawekezaji ambao waliamini katika yeye kupitia mgongo wa Diamond Platnumz, kupoteza baadhi ya wasanii wakubwa ambao waliwahi kukutana nao na kufanya nao timu, lakini ilikuwa ni chini ya Diamond Platnumz. Ni ngumu sana kupatana na mtu ambaye tayari ameshaondoka sehemu ambayo iliwafanya mkutane, kama unahisi inaweza ikaleta madhara. Lakini kipindi chote hicho kigumu akawa ameaminika na watu wawili. Kwanza kabisa ni Jembe ni Jembe ambaye anasema alimpelekea wazo, kwa maana ya proposal, kwamba hebu ngoja tufungue hiki kitu, tunaweza tukafanya, nisaidie kiasi cha pesa nikalipe pale WCB, then tusimame sisi wenyewe kwa kushirikiana kama partners. Jembe ni Jembe akatoa mpunga ukawekwa pale, ikijumlishwa na kiasi cha pesa ambacho Harmonize aliuza baadhi za mali zake ili aweze kulipa milioni 600 iliyokuwa inahitajika WCB kipindi anaondoka. Jembe ni Jembe alimwamini na akachangia fedha ambayo ilimfanya Harmonize kuwa huru na WCB. Baada ya hapo mchaka mchaka ukaanza. Je, ni nani atakayesimama nyuma ya kazi zangu zote? Siwezi kujisimamia mwenyewe, acha mimi nikae studio, niandike, ni rekodi, nikashoot video. Lakini mtu ambaye ata arrange na kusimamia mambo yote haya hawepo. Ndipo Chopa TZ akapewa nafasi kubwa zaidi ya kuwa ndiye anayesimamia michongo yote inayomhusu Harmonize kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ili mradi ahakikishe mambo yote yanaenda sawa sawia na anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa popote alipo Harmonize, basi usalama uwepo, maandalizi yawe sawa na kila jambo litakalomfanya shabiki wa Harmonize afurahie muziki mzuri, basi Chopa TZ awepo. Ni timu ambayo hata ungekuwa wewe ungeshukuru kwa kiasi kikubwa. Tupilia mbali kipindi hicho cha mpito, yani transition period ambayo alikuwa anaipitia Harmonize pamoja na management nzima. Kumekuja na kipindi kizito na kigumu zaidi, kipindi ambacho Konde Gang, Konde Music Worldwide inasambaratika na kuvurugika. Anaondoka Chidi Kili, wote walikuwa chini ya Konde Music Worldwide, huku tayari Country Wizzy, Country Boy the Father na yeye akiwa ameshaondoka. Mwisho wa siku tunamwona Anjella na yeye anaondoka, akibaki Harmonize na Ibra kama wasanii wa Konde Music Worldwide, wakati tulizoea kuona wasanii zaidi hata ya sita. Ni kipindi ambacho maneno mengi yamezungumzwa, ushawishi mkubwa wa baadhi ya watu wanaofanya kazi na Harmonize kuwasema kwamba Harmonize ashauriki, anapenda kutumia akili yake, lakini mwisho wa siku walikubali kusimama naye na kutengeneza kitu kikubwa ambacho mpaka sasa kimesimama. Kwa nini asiwashukuru watu wa namna hii? Kwa nini asionyeshe thamani kwa watu wa namna hii? Binafsi nampa kongole Harmonize, si kitu cha kubeza na wala hatakiwi kudharau hata kidogo, kwa sababu ni watu waliokubali kusimama na yeye tangu mwanzo mpaka sasa, na naamini wanaweza wakafika mbali zaidi kama ibilisi shetani hatopita katikati yao na dhuluma ya pesa isipowatawala na kuingia katika mioyo yao. Hii ni Hatua TV. Natumai umejifunza na kuelewa jambo juu ya ujumbe huu. Wow. Na nikumbushe tu kwamba moja kati ya kitu kikubwa ambacho manager wa Harmonize Chopa TZ alikizungumza ni kwamba kama kuna msanii hakutoa nyimbo zake kipindi cha nyuma, akisubiri ama akingojea mpaka mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani upite, kwa maana ya hii Eid, basi alichemka vibaya mno, kwa sababu Harmonize anakuja tena na upepo mwingine wa tofauti sana. Wale waliosema watasubiri basi wamekosea kabisa, kwa sababu ujio wake ni wa hatari. Alikuwa Zanzibar siku 10 akiandaa video 5 za nyimbo mpya. Ina maana baada ya Eid kinachofuata ni bandika bandua, na ndio maana wanasema Konde Gang FC kupitia Konde Gang Worldwide, yajayo yanafurahisha. Ndugu mpenzi mtazamaji, natumai Una jambo la kuzungumza juu ya hiki kinachoendelea? Tuachie ujumbe wako chini hapo kwenye ulimwengu wa maandishi, yani comment yako. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote na video zote tunazozipost, na kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.